Tusonge mbele. Kwa maelfu ya wafanyakazi na wafanyabiashara katika kitovu cha jiji la Nairobi, kufika kazini kila siku kumekuwa changamoto kutokana na ukarabati unaoendelea.
Ingawa wengi wanaunga mkono juhudi za kuboresha sura ya jiji, baadhi ya wakazi wanasema kwamba vumbi, msongamano na njia ambazo zimezibwa zinaendelea kutatiza shughuli zao za kila siku.
Kila siku maelfu ya watu huingia jijini au kupita sehemu tofauti tofauti za jiji la Nairobi kwa ajili ya shughuli za kazi au biashara. Lakini ukarabati unaoendelea umebadili hali hiyo, huku baadhi ya wananchi wakitatizika kutembea kufika wanakoenda.
Kusema ukweli, it's just the congestion cause place yenye gari inapitia ndo bado si tunapitia, bado kuna mitaro, but I can't complain a lot pia because ikisha renovatiwa we'll have our own space, town will look beautiful.
Most of the roads sai actually zimebomolewa and it is very uncomfortable, very uncomfortable. Mimi, my leg is swollen. So nikitembea hiyo mawe kukudunga dunga, like hata place unatorokea unapata pia uko bado kumebomolewa. So it's very uncomfortable. Hata kama wanatengeneza basi waharakishe the process.
Na ukiangalia kama mahali ambapo tumesimama, ikiwa kutaweza kuwa na mvua kwa wakati wa sasa, basi itakuwa pia ni changamoto kwetu kwa wale ambao tunapita kwa miguu kuweza kupita sehemu hizi, lakini kaunti endelee na mpangilio huo.
Na si tu wapita njia pekee walioathirika, baadhi ya wafanyabiashara wanasema kuwa wateja wamepungua kutokana na ugumu wa kufika kwenye maduka yao, huku wengine wakieleza kuwa vumbi linalotokana na ujenzi linaendelea kuathiri biashara zao na afya.
Kidogo imetuaffect kwa kusukuma kwa barabara kidogo, kwa sababu demarcation zile county government walikuwa wametuwekea zimefutika, kwamba hatuna boundary ya mahali tunasimama, lakini haswa ni kazi mzuri hiyo inaendelea, ila hatukuwa na informed kwamba itaendelea kwa muda kiasi gani.
Kwa sababu construction inaendelea pia mchana tukifanya kazi, so unapata kuna vumbi mob inaingia kwa shop, so hatuwezi, like customers wana avoid kukuja juu ya all that stuffiness na vumbi nini nini. Imetudhuru pia kwa sababu tumepata wengine tumepata homa kama mimi nasikia saa hii.
Hata hivyo, wengi wanaamini ukarabati huu utakuwa na manufaa baada ya kukamilika. Wanachokitaka ni kazi hizo zikamilike kwa wakati unaofaa. Wameeleza kuwa ni vyema iwapo kazi hii itafanyika nyakati za usiku.
Ili kitu naomba wamalize kazi yao, wamalize. Wakianza kazi wamalize side moja, wamalizane nayo. Wakishamalizana tena waruke kwingine.
Ukarabati huu unapoendelea jijini Nairobi, baadhi ya sehemu ambazo zimesalia katika hali hii mbovu ni sehemu iliyoko nyuma ya jengo la Nation Media Group, na matumaini ya wafanyabiashara katika eneo hili ni kuwa eneo hili litakumbukwa. Masi Avoga, NTV.